Sasa hapa tutasoma kuhusu kupata mzingo. Mzingo na eneo. Hapa tutasoma kuhusu kanuni ya mzingo na eneo. Hapa kanuni ya mzingo ya eneo. Ya mraba ni nini? Kanuni ya mzingo ni urefu mara 4. Kwa nini? Mraba wa inakaa hivi. Na hizi upande zote zinafanana. Kwa hivyo mzingo ni urefu mara 4. Eneo ni urefu zidisha upana au urefu kwa kipeo cha pili. Kwa sababu hapa ni urefu, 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 upande zote zinafanana. Kwa hivyo urefu zidisha urefu ni urefu kwa kipeo cha pili. Na mstatili. Kanuni ya mzingo kwa mstatili wa ni mzingo ni urefu ongeza upana zidisha na 2. Na eneo wa ni urefu zidisha upana. Pembe tatu. A, cha na ba. Ma. Ma inaanza hapa, inaisha hapa. Mzingo wa ni a ongeza ba ongeza cha. Eneo ni nusu maka, nusu msingi kimo. Msingi au nusu kimo msingi. Kwa Kiingereza utasikia half base height. Haya, tutaendelea duara na duara nayo duara. Ka. Alafu na. Mzingo wa ni pi ka. Pi kipenyo au 2 pi nusu kipenyo. Eneo wa ni pi nusu kipenyo. 2 pi nusu kipenyo. Pi nusu kipenyo kwa kipeo cha pili. Sasa wacha nadhani. Sasa tafanya mifano. Tafanya mifano ya hizi maswali. Ya hizo kanuni. Tafanya mifano tukitumia hizo kanuni. Mzingo na eneo ya mstatili. Kuna hii mita 80 na mita 48. Pata mzingo. Mzingo ni urefu ongeza upana zidisha na 2. Kwa hivyo hapa ni 80 ongeza 48 zidisha na 2. Itakuwa ni 128 zidisha 2. Itakuwa ni mita 6 peleka moja juu 5 alafu 2. Itakuwa ni mita 256. Mzingo ni hiyo. Eneo nayo ni urefu zidisha upana. Itakuwa ni 80 zidisha 48. 48. Hizo zote ziko kwa mita. Itakuwa ni mita ngapi za mraba? Mita 4 peleka 6 juu 4 0 3 8. Kwa hivyo itakuwa ni mita 3840 za mraba. Ndio. Kwa hivyo mzingo wa inazunguka Eneo tunapata yote, hii eneo yote. Mita ngapi za mraba? 3840. Tuendelee. Kuna mzingo na eneo ya duara. Tunaambiwa nusu kipenyo ni sentimita 100. Mzingo ni, kwanza tuanze na mzingo. Mzingo wani 2 wani pi kipenyo au 2 pi nusu kipenyo. Tuko na nusu kipenyo, kwa hivyo haya, hapa pi ni nini? Pi huwa inaweza kuwa ni 3.14 au 2 22 gawa juu ya 7. Tutatumia hii kwa sababu ni rahisi, nataka kupata jibu haraka haraka. Kwa hivyo tuseme 2 pi na tupate mzingo. 2 pi ni nini? 314 juu ya 100. Na ni nini? 100 gawa gawa itakuwa ni 2 zidisha hii, itakuwa ni 6 2 8, itakuwa ni mita, ni sentimita 628. Hiyo ndo mzingo. Eneo nayo ni pi na kwa kipeo cha pili. Inamaanisha nini? Pi na kwa kipeo cha pili ni e. Nimeandika vibaya. Acha niandike tena. Pi ni 314 juu ya 100. Na kwa kipeo cha pili ni 100 100. Inamaanisha nini? Inamaanisha eneo ni sentimita ngapi za mraba? 31,400. Hivyo ndivyo huwa unapata mzingo na eneo kwa duara. Acha tufanye mfano ingine moja. Tumepatiwa kipenyo. Kipenyo ni mita 7. Pata mzingo. Mzingo inaweza kuwa ni pi k. Pi inaweza kuwa ni 3.14 au 22 juu ya 7. Itakuwa ni, tutatumia 22 juu ya 7. 22 juu ya 7 zidisha k ni kipenyo. Inamaanisha hii ni mita, ziko kwa mita. Inamaanisha kipenyo, inamaanisha mzingo ni mita 22. Nayo eneo ni pi nusu kipenyo kwa kipeo cha pili. Itakuwa ni pi ni 22 juu ya 7, nusu kipenyo juu ya 2. Nusu kipenyo ni kipenyo, kipenyo ni 7. Gawa na 2 utapata nusu kipenyo 3.5. Hizi tunaweza tumia. Kwa tunaweza tumia. Hapana, hii ndo nzuri. Hivi. Nitaandika 7 juu ya 2 mara 2. Gawa na 7, gawa na 7. Gawa na 2, 1, gawa na 2, 1. 11. Itakuwa ni 77 juu ya 2. Itakuwa ni, ilikuwa ni mita. Kwa hivyo ni mita ngapi za mraba? Ni mita 38.5 za mraba. Hii ndio eneo. Haya, tuendelee. Tunaambiwa pata mzingo wa pembe tatu. Hapa wanatupa sijui vile hint huwa inaitwa. Tunaambiwa tumia kanuni ya umbali. Hapa kuna hii. Kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hapa 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 2, 6, 2, 4, 6, 8. Hapa ni 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hapa 1, 2. Kuna 6, 2. Angalia hizi. Kuna moja hizi zinafanana. Y na Y zinafanana. Hapa juu kuna 6, 14. Inamaanisha kuna kanuni mbili za umbali tunazotumia. Hapa hii ni nukta X, hii ni nukta Y, hii ni nukta Z. Kumbuka kanuni ya umbali. Kuna ile ya A, B, kuna usawa na X, toa X ya kwanza, kipeo cha pili, za Y ya pili, toa Y ya kwanza, kwa kipeo cha pili. X, Y ni 6 toa 1. Kwa nini? Hii ni X ya pili. Kuna kanuni nyingine, A, B pia inaweza kuwa ni X ya pili toa X ya kwanza, lakini kuwe na thamani kamili. Au Y ya pili toa Y ya kwanza. Hapa ni jibu ni 5. Hapa Y Z inaweza kuwa ni 14. Aya, toa 2. Aya, hii inamaanisha 12. Aya, sasa X Z itakuwa ni nini? Tuseme hii ni X ya kwanza. Hii ni X ya kwanza, Y ya kwanza. Hii ni X ya pili, Y ya pili. Kwa sababu tunataka kupata mzingo. Hapa kuna pembe tatu inaenda hapa, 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 hapa. Hiyo ndio pembe tatu. Nataka kupata mzingo yake. Haya, hapa itakuwa ni 6 toa 1. Tutapata hiyo kwa kipeo cha pili, ongeza 14 toa 2 kwa kipeo cha pili. Haya, itakuwa ni 5 kwa kipeo cha pili, 25, ongeza hii 1 4 4. Itakuwa ni 1 6 9. Itakuwa ni 13. Kwa hivyo mzingo ni 5 ongeza 12 ongeza 13. Itakuwa ni 25, itakuwa ni 30. Ndio, mzingo ni 30 na tumepata jibu. Ha? Kwa hivyo umuhimu wa kanuni ya umbali wa inaanza sasa kwa maswali kama hizi. Hii ni swali rahisi, maswali hazitakuwa rahisi hivyo kila wakati. Kwa hivyo hii kanuni ya umbali ni kitu muhimu ya kukumbuka, na kanuni ya nukta kati pia ni muhimu. Lakini ya nukta kati si muhimu kama hii. Hii ndio muhimu zaidi. Tufanye swali lingine. Pata kipimo ambayo haiko. Naambiwa eneo ya pembe tatu ni mita 180 za mraba, mita 20. Eneo wa ni nusu msingi kimo. Hii ni eneo tunaambiwa ni 180. 180. Kuna nusu, msingi ni 20, kimo ndo haiko 10. Kwa hivyo hii ni 180, 10 kimo. Gawana 10, gawana 10. Kimo basi ni mita 18. Tunaweza jaribu kuiweka hapa tuone kama tutapata hii. Nusu msingi kimo, nusu msingi ni 20, kimo ni 18. 10, tumepata 180 mita za mraba. Kwa hivyo jibu ni hii. Leseni imeisha hapo, asanteni.